Vipi, tutafanyaje? Mbona sielewi?
Tafuta madogo hapa mtaani kweli wataniamini kweli? Wataamini kama mimi nina kipaji kweli? Mi nataka nikufanye star. Ongea, nilikuwa niko bize naandika wimbo wangu. Yaani kusema kweli, TikTok challenge mjiandae.
Ni mjini msituni ambapo tunamwona yule mzee baada ya kuweza kumkamata sasa huyu dogo na moja kwa moja kuhakikisha kwamba anamweka katika mikono yake. Hiyo yote iliweza kufanikisha baada ya kuweza kutumia sura ya Anko Maiti na muonekano wa Anko Maiti, basi akaweza kumshawishi. Na tukumbuke kwamba huyu dogo aliweza kushuka pale juu ya mti, na hiyo ndio ilikuwa chance sasa ya yeye kuweza kumkamata. Baada ya kuweza kumkamata na kuhakikisha kwamba hayo maeneo yako salama, basi aliweza kuhakikisha kwamba anaondoka naye, lakini bila kujua kwamba hakuwa peke yake, yani udogo hakuwa peke yake, bali ana ulinzi. Sasa ni ulinzi gani huo? Mimi nipende kukumbusha tu kwamba kisha una subscribe Movie 255, lakini pia gusa alama ya kengele itakayotokea ili uweze kuwa mwanafamilia na ujiunge na familia hii kubwa. Basi tupate break fupi kidogo, na tutakaporudi naendelea kulisongesha. Bila ya huyu mzee kuweza kujua kwamba huyu dogo hayuko peke yake hapo, na alikuwa yeye pamoja na yule kunguru wake. Na huyu kunguru tukumbuke kwamba aliweza kuletewa na dada yake, na haya yote huyu mzee hakuweza kuyajua, na moja kwa moja yule kunguru anatokea, na anapotokea basi tukumbuke kwamba anaweza kumzuru huyu mzee, na haya yote yanatokea baada ya huyu mzee kutokuweza kujua kwamba hakuwa peke yake pale maeneo yale. Basi yule kunguru baada ya kuweza kumdonyoa katika shingo yake huyu mzee anapoteza fahamu, na baada ya kupoteza fahamu ndio inakuwa chansi ya huyu Kasongo kuweza kuporonyoka, na moja kwa moja sasa baada ya kuporonyoka sasa na kwenda katika sehemu ambayo yeye alikuwa anaona kwamba kwake ipo salama kabisa na itakuwa ni sehemu ambayo ni sahihi na haina changamoto yoyote. Basi baada ya kufika hiyo sehemu, na moja kwa moja alimuita dada yake. Sasa baada ya kumuita sister yake, sister yake akamuuliza, vipi, mbona umeniita haraka haraka hivi, kuna nini? Lakini dada yake alishangaa, maana ilikuwa ni ghafla sana yeye kuitwa. Huyu Kasongo kama kawaida yake akamwambia, aisee, leo nimechezea kichapo kimoja kitakatifu, huyu mzee anapiga kinoma yani. Hey, ilikuwa ni hatari yani, nusu anikamate. Kama asingetokea yule kunguru wangu na kuweza kunisaidia, basi ingekuwa tuna hadithi nyingine hapa na mambo yangeenda ndivyo sivyo kabisa. Kwa hiyo huyu dogo bwana akawa anamshukuru kunguru wake, lakini akasema, akamwambia kwamba dada yake huyu kunguru ameweza kumdonyoa katika shingo yake, na moja kwa moja yule mzee aliweza kupoteza fahamu. Dada yake akawaka kinoma, akamwambia hey, yani hapo basi ndo umelianzisha balaa. Kama ulikuwa unajua balaa ndo umelimaliza, yani ndo umelianzisha. Mimi nachokuomba tu mdogo wangu tuweze kuondoka, maana huyu mzee kama umeweza, yule kunguru wako ameweza kumdonyoa katika shingo yake, basi hii itakuwa ni vita kubwa baina yako ya wewe na huyu mzee, na huyu mzee basi hataweza kukuacha salama. Kwa hiyo kinachohitajika ni mimi na wewe tuweze kuondoka hapa. Lakini kwa Kasongo bwana ilikuwa tofauti kabisa, yeye kuweza kukubali kuweza kuondoka pamoja na dada yake. Kwa hiyo hayo ndio mambo yanayozidi kujiri katika hii episode. Sasa huyu Kasongo bwana baada ya kuchezea kichapo kikali kutoka kwa yule mzee, lakini bado alikuwa ni mbishi, akamwambia dada, wewe ni muoga, mimi sio muoga, na kama wewe unaona kwamba hii vita ni ngumu, mimi nimekuja kufanya kazi, sio kuchekacheka. Na moja kwa moja akamhakikishia kwamba nitarudi na kichwa cha yule mzee, yaani huyu mzee mimi anishindi kwa lolote. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba kwa kina KIPESILE narudisha, lakini pia narudi na ushindi wa kumuua huyu mzee, na nitakaporudi nyumbani kule, basi nitahakikisha na pandishwa cheo.
Na hayo yote tunaona huyu dogo ni ana uchu wa madaraka. Baada ya Kipesile kuweza kushindwa kuweza kukamilisha mpango wa kuweza kuitawala ule mtaa au kile kijiji, basi huyu dogo anataka kwamba aweze kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa na mambo yanaenda kama yalivyopangwa. Sasa hayo yote yatawezekana, maana huyu mzee bwana naye ni ana nguvu kinoma, ni uwezo wake ambao yuko nao ni uwezo mkubwa, anaweza akachukua hata sura ya dada yake na huyu Kasongo, na mwisho wa siku mambo yakaenda ndivyo sivyo. Na Kasongo akishamwona dada yake anakuwa hana uwezo wa kufanya kitu chochote. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yanazidi kuwa mazuri katika hii tamthilia. Mimi nipende kuambia tu kwamba full movie utaipata katika channel ya Adel Master, huko ndio utakapopata full movie na kisha una enjoy kabisa. Hii ni Movie Recaps ukiwa na storyteller wako Eli Msafi wa Movie 255. Basi baada ya hapo tukija upande wa pili tutamuona Doli akiwa ameshasahau lile kofi ambalo alichapwa na Anko Maiti. Hii ni kutokana na ujinga ujinga wake ambao alikuwa anaongea pale, na tukirudi nyuma tukaona kwamba Doli alimzushia mwenzake kwamba amekufa. Sasa akili za Doli haziko sawa, na Anko Maiti alitakiwa aweze kuchukua ustaarabu na kutokumpiga lile kofi ambalo alimpiga. Na baada ya kuweza kumpiga lile kofi, yule Doli aliweza kama akili yake ikaanza kurudirudi, maana lile kofi liliweza kumsaidia. Sasa baada ya kupigwa lile kofi, huyu Doli bwana alienda kujitenga kidogo peke yake mbali na pale, na baada ya hapo kuweza kujitenga na akawa sasa na vituko vyake kama tunavyomuelewa Doli. Doli ni mtu wa vituko, ni mtu wa jokes sana. Hii yote ni kutokana na akili yake, na tukumbuke kwamba akili yake bwana imeweza kufungwa katika msitu, katika kaburi la mama yake, katika kaburi la mama yake mzazi, na haya yote ndio yanayotokea katika hii tamthilia. Ili Doli aweze kupona, inatakiwa akili yake itoke kule na iweze kurudishwa kwake, na kadri inavyozidi kuchelewa kuweza kurudishwa, basi ndivyo inavyozidi kuleta madhara kabisa katika akili yake. Basi huyu Doli baada ya kuweza kuona kwamba mambo yamekuwa kwake magumu sana, na baada ya kuweza kuchezea lile kofi takatifu kutoka kwa huyu Anko Maiti, tunamwona upande wa pili huku akiwa amekaa zake mwenyewe, anasema kwamba ameshagundua kipaji chake na lile kofi. Hakikisha unagusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification bell itakotokea hapo ili uweze kujiunga na familia hii kubwa kabisa. Sasa baada ya hapo mambo kuweza kuwa ndivyo sivyo, na huyu Doli kuweza kujiona kwamba yeye ana kipaji cha wanamuziki na nyimbo alizokuwa anaandika zinachekesha kinoma, yani oh, sijui, yani ni nyimbo ambazo zilikuwa ukizisikiliza unaweza ukavunjika mbavu kinoma noma. Sasa akawa amepanga plani yake, kama tunavyoweza kumjua Doli akili zake haziko sawa. Akawa ameweza kupanga plani yake na kuweza kusema kwamba I say, yani mimi kumbe nina kipaji kikubwa sana, na basi mambo ya uchawi mimi nitaachana nayo kabisa, yani niweze kujihusisha katika kipaji changu, lakini nitapata wapi msanii? Maana mimi kazi yangu itakuwa ni kuandika na kutoa hit song tu. Sasa msanii nitampata wapi? Katika akili yake haraka haraka akamfikiria Anko Maiti, na moja kwa moja akasema, nilikuwa nahangaika sana wakati Anko Maiti yupo, basi mimi nitaweza kukamilisha mambo yangu kwa kutumia Anko Maiti. Yani hii plani yangu ya msanii, basi sitahangaika sana, nitaweza kumtumia Anko Maiti na nitaweza kumfanya msanii, na mimi basi nitajiita Doli Magari na Anko Maiti nitamuita Dogo Maiti. Basi akacheka sana baada ya kuweza kuona kwamba plani zake au mipango yake ambayo anaipanga kwamba inaenda poa sana, na hii inatokana na akili yake kwamba haiko sawa. Na kama Doli akili yake ingekuwa sawa, basi tunamwona kwamba angeweza kufanya vitu vikubwa, na kwa umri wake alofikia, basi angekuwa na familia na watoto na mume kabisa, na mambo yanakuwa mazuri kabisa, kwa sababu ni msichana mzuri na ana kasoro yoyote kabisa ya kuweza kuvipata hivyo vitu ambavyo anataka kuvipata. Hii ni kutokana na akili yake ambayo iko sawa. Akiwa amekaa hapo na anaweza kupanga plani zake ambazo ni za ajabu ajabu, Anko Maiti anatokea. Baada ya Anko Maiti kuweza kutokea, Moja kwa moja Doli anamchangamkia kabisa na anamwambia kwamba afadhali Anko Maiti umekuja, maana ilikuwa katika akili yangu, yani ulikuwa katika akili yangu, nilikuwa nakuwaza kinoma yani. Sasa hapa nina mpango mmoja, nilikuwa nataka nikupeleke mjini. Lakini kabla hajaongea Anko Maiti akamdakia akamwambia, Doli, I say wewe ni mwanamke ambaye una moyo mzuri sana. Yaani kama laiti angekuwa ni mtu mwingine basi asingeweza hata kunikaribisha kama ulivyoweza kunikaribisha. Maana nikirudi nyuma niliweza kukuchapa kofi lile. Lakini wewe unaonekana ni mtu mwenye furaha na umeshaanza kusahau, yani ukumbuki kitu chochote ambacho kilichoweza kutokea. Basi Doli akakati kama vile anamsikiliza Anko Maiti, mkono shavuni, akiwa yuko serious kwelikweli kumsikiliza. Lakini Anko Maiti alivyoanza kuingizia stori zake za kuweza kumtibu, basi ile akili yake ikaweza kumconfuse na kutokuweza kumsikiliza tena Anko Maiti, na moja kwa moja aliweza kuchukua jukumu la kuendelea kuandika nyimbo zake huku Anko Maiti anaendelea kulopoka. Basi Anko Maiti akawa anamwambia kwamba tumekaa mimi na bibi yake na Pengo tukaweza kujadili kwamba tuweze kukusaidia ile akili yako iweze kurudi na uweze kuwa kama zamani. Basi mambo yatakaporudi kama zamani na utakaporudi katika akili zako utaweza kufanya mambo yako mengi na makubwa sana, maana wewe huna kasoro yoyote, ni hiyo tu akili yako. Basi nikaona nije nikushirikishe ili mambo yazidi kwenda vizuri. Lakini kwa upande wa Doli ilikuwa ni kama vile anampigia mbuzi kwenye gitaa, na haya yote yalikuwa ni empty. Yani baada ya kuweza kumaliza na Anko Maiti akamuita Doli, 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 Doli. Doli akashtuka, vipi? Kwa hiyo wewe ulikuwa unisikilizi hapa, nilikuwa naongea peke yangu tu. Akamwambia vipi sasa, mimi nilikuwa niko busy naandika zangu nyimbo yangu. Vipi kwani ulikuwa unaongea na nani hapa? Mimi nikajua ulikuwa unaongea na simu. I say, ilimpiga sana ndani ya moyo Anko Maiti baada ya kuweza kuona kwamba hakuna ambacho ilikuwa akisikiliza Doli. Doli alikuwa yuko serious na kuandika nyimbo zake. Na akamwambia kwamba Anko Maiti, mimi nataka bwana nikufanye superstar, tukiachana na hayo yote. Nataka twende studio tukarekodi nyimbo. Mimi nitakuwa mwandishi wako na utakuwa msanii. Anko Maiti alibaki kumshangaa, maana Doli akili zake haziko sawa na anataka kuweza kumsaidia. Sasa ataweza kufanikiwa kuweza kumsaidia ama la? Nipende kukuambia endelea kufuatilia Movie 255, utaweza kuelewa ni kitu gani kinachoendelea katika hii tamthilia. Tukitoka huko tunakuja kwa huyu Kitufe pamoja na dada yake. Sasa Kitufe tunaona kwamba ana undugu na yule bibi yake na Pengo. Sasa Kitufe pamoja na yule dada yake wakiwa wanataka au wakiwa na moyo wa dhati wa kuweza kumsaidia huyu dada yao, na moja kwa moja wakawa wanataka kuweza kuhakikisha kwamba plani zao zinaweza kutimia. Yani wakawa wanataka waweze kumsomea dua huko huko alipo na kuweza kuhakikisha kwamba hayo yote yanatokea ni pale ambapo wataweza kumsomea dua na kuhakikisha kwamba anaweza kupona, na sio kupona tu, ni kwamba anapata ule moyo wa kuweza kwenda msikitini na kusomewa dua, na hatimaye yale majini na mapepo ambayo yalikuwa katika akili yake basi yanaweza kuondoka. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mpango wao. Hii yote ni kuweza kumsaidia bibi yake na Pengo. Lakini tukumbuke bibi yake na Pengo alipewa tishio kubwa sana na huyo dogo, akamwambia kwamba ukinyanyua mguu wako kutoka hapa basi hata hatua mbili hautazifika, kwamba utakuwa umepoteza maisha yako. Kwa hiyo nisikilize mimi au unataka kufa? Basi baada ya kuweza kutishiwa vile na yule dogo, huyo bibi bwana aliweza kupata mshtuko mkubwa sana, na akaweza kuona kwamba hapa nikicheza na huyu dogo basi nitaweza kupotezwa. Maana sio yeye tu, ni Kitufe pamoja na dada yake pia. Yani kama watakuwa hawapigi dua za kutosha, basi maisha yao nao yako hatarini. Maana sasa hivi tunaona huyu dogo ni amekuwa ni msumbufu, lakini hayo yote yatawezekana vipi? Maana tunaona kwamba huyu mzee naye ni amekuja sasa, na safari hii amesema kwamba hacheki na yoyote, yuko serious kinoma na ameamua sasa kuweza kupambana nao. Hii yote ni kutokana Na huyu dogo kuweza kuleta dharau na kuweza kutumia watu wake wa karibu, yani watu wa karibu na yule mzee kuweza kumwangamiza. Sasa hii plani ya kwanza ilikuwa amemtumia baba yake mdogo na Kipesile. Plani ya pili itakuwaje ya yule dogo? Je, atamtumia Halima kuweza kumzuru baba yake ama la? Mimi na wewe hatujui, lakini tuendelee kufuatilia hii movie kali kabisa ndani ya Movie 255 na humu tutaweza kuelewa. Sasa baada ya huyu mzee bwana kuweza kupigwa au kudonyolewa na ule kunguru shingoni, moja kwa moja alirudi nyumbani na akawa anaweza kukamua au kuweza kujitibu kile kidonda chake ambacho kilikuwa kinatoka damu. Sasa hii bwana ilikuwa ni hatari sana kwa yule dogo. Tukumbuke huyu mzee ni ana uwezo mkubwa sana, na uwezo wake ambao yuko nao basi tutaweza kuona huko mbele ni kitu gani ambacho atakachoweza kumfanya yule dogo. Mimi na wewe hatujui, lakini tuendelee kufuatilia humu ndani, tutaweza kuelewa ni kitu gani ambacho kinaajili katika hii tamthilia. Basi huyu dogo baada ya kuweza kuwa mbishi na kuendelea na plani zake za kutaka kumuua huyu mzee, na hatujui kwamba kama zitaweza kufanikiwa ama la, maana huyu mzee bwana ni ana uwezo mkubwa kinoma, na hayo yote ambayo anayawaza tunaona kwamba ni ndoto za Alinacha na haziwezi kutimia hata kidogo. Sasa hayo yote tutazidi kuyaelewa na tutazidi kuyaona katika hii tamthilia kama ataweza kutiki, maana hii tamthilia huko mbele ndivyo inavyozidi kunoga. Mimi nipenda kukuambia tu kwamba hakikisha una subscribe hii Movie 255, lakini pia una turn on notification bell ili uweze kujiunga na familia hii kubwa. Sasa baada ya huyu dogo bwana kuweza kukataa lile ombi la dada yake na akaweza kusema kwamba yeye plani yake ya sasa hivi ni kutaka kuweza kumuua huyu mzee. Sasa haya yote yanazidi kutupa maswali mengi kwamba atawezaje, maana huyo mzee amepanga plani ya kutaka kuweza kumuua. Lakini maswali mengine ya kujiuliza ni kwamba wanataka kuweza kuhakikisha wanaitawala hicho kijiji, lakini pia hiyo area yote ambayo Kipesile alikuwa anaishi, na hatimaye yule dogo aweze kuongezwa cheo. Hayo yote ataweza kutimia ama la, ama huyu dogo anaota ndoto za Alinacha. Lakini pia tukirudi kwa huyu Kitufe pamoja na dada yake, ile dua ambayo wanataka kuweza kumsomea ili waweze kuweza kumsaidia huyu bibi yake na Pengo itaweza kutimia ama la. Lakini kama itaweza kutimia, basi yule bibi yake na Pengo ataweza kurudi katika dini yake na kuweza kuabudu kama alivyokuwa anaabudu zamani. Mimi na wewe hatujui, maana hayo yanaweza kumzuia yule bibi. Hiyo ni kutokana na ule uchawi ambao una nguvu kinoma na unaweza kumcontrol huyo bibi. Na hicho kilikuwa ni kitisho kimoja tu ambacho alipigwa, na hatimaye baada ya kuweza kutishiwa aliweza kuogopa kinoma na akaweza kuona kwamba kama huyu dogo ni ana uwezo mkubwa na anaweza kabisa kuweza kumzuru. Basi aliogopa kinoma na akaweza kuona kwamba hii inaweza kumletea shida, na akaweza kumsikiliza sasa. Yaani nyumbani kwake analetea utawala, na hayo yote yanatokana na nguvu za huyu dogo. Na huyu dogo bwana, tukumbuke kwamba ni ana uwezo mkubwa kinoma ni, na hayo yote yanatokea katika hii tamthilia yetu ya Kipesile. Mimi nipende tu kuambia kwamba umeonaje movie? Nipende kuambia kwamba tukutane tena next time. Ulikuwa na mimi storyteller wako Eli Msafi wa Movie 255. Kwambie bye bye, tukutane tena next time. Ciao.